Akamoboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu. Neema
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo keregesie.
Asante sana kwa kuendelea kuisikiliza AWR Tanzania na kuitazama Hope Channel Tanzania. Nikukaribisha katika kipindi kingine kizuri kabisa, wasaa wa kuweza kubarikiwa na zile nyimbo 10 zenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Mimi ni Prince Emmanuel naye kukaribisha siku ya leo, na tutaenda kusikiliza nyimbo hapa ambazo wewe umezipigia kura kupitia namba yetu ya 0711287828. Yaani ni 0711287828 ndio namba ambayo tumekuwa tukipokea kura yako na imetengeneza kipindi hiki leo kuweza kusikika na kuonekana katika runinga yako ama wewe unanisikiliza katika redio yako. Karibu sana, naitwa Prince Emmanuel. Baada ya mapumziko mafupi nitarejea ili nikuonyeshe nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza juma hili ikoje. Baki nami.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Yes, baada ya kusikiliza na kutazama mapumziko hayo mafupi, na sasa nikukaribishe katika kipindi cha 10 Bora. Mimi ni Prince Emmanuel. Unaweza pia ukanitafuta kupitia Instagram account yangu ya Uncle Prince underscore MC. Yaani ukaandika Uncle Prince underscore MC utaona pale picha yangu nzuri kabisa nikiwa nimeketi studio za AWR Tanzania. Lakini pia unaweza kufuatilia kupitia YouTube channel ya Hope Channel Tanzania ama ukatazama kupitia YouTube channel ya Prince Ema. Katika YouTube channel pale utaona picha yangu ya Prince Ema nikiwa katika studio za AWR Tanzania. Basi ujue hiyo ndio YouTube ambayo unaweza kutazama kipindi hiki cha 10 Bora kwa uzuri kabisa. Nafasi ya 10 juma hili kutokana na kura yako imekamatwa na waimbaji wazuri kabisa, ikiwa ni ingizo jipya kabisa, wanafahamika kama The Sweet Harmony Tanzania. Hili ni kundi ambalo limeshirikisha waimbaji kadhaa hivi kutoka hapa Dar es Salaam, na wimbo unaosema Kanisa la Mungu imekamata nafasi ya 10 na nafasi ya 9 imekamatwa na Abahambi, Nipe Nafasi Nyingine. Kumbuka juma lililopita walikamata nafasi kama sikosei ni nafasi ile ilikuwa ni ya 4, lakini juma hili wamekamata nafasi ya 9 na nafasi ya 8 imekwenda kwa waimbaji wa Dodoma Adventist na wimbo unaosema Mavazi Meupe. Niacheni Niseme kutoka kwao King'ongo katika nafasi ya 7, na nafasi ya 6 imekwenda kwa grupu zuri ama kundi zuri la The Light Bearers na wimbo wao unaosema Baba. Katika nafasi ya 5 juma hili imekamatwa na wakongwe wa mji katika jiji la Dar es Salaam, na kukutana na moja hapo ya kwaya ambayo imekuwa ikimtukuza Mungu, kwaya ya Mbiu. Wamefahamika sana na nyimbo kadhaa hivi ikiwemo Msitu wa Ajabu na nyimbo nyingine nyingi kabisa, muziki wa Injili. Lakini kwa sasa katika nafasi ya 10, nafasi ya 5 juma hili imekamatwa na waimbaji wa Mbiu na wimbo unaosema Waamaleki, Waamaleki. Tukasikiliza nafasi hiyo ya 10 mpaka nafasi ya 5, alafu nitarejea tena. Baki pamoja nami, hii ni Kumi Bora kupitia Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania.
Kanisa la Mungu ni patakatifu sana, kimbilio kwa wote wale walioteswa na mwovu. Ni nyumba ya ibada, kusanyiko la Mungu, kusudi lake ni kutuokoa tutoke dhambini. Kanisa la Mungu ni patakatifu sana, kimbilio kwa wote wale walioteswa na mwovu. Ni nyumba ya ibada, kusanyiko la Mungu, kusudi lake ni kutuokoa tutoke dhambini. Bwana yu nyumbani mwake, dunia inyamaze, tumwabudu kwa kichwa na roho, nyuani mwake Bwana, kwa kusujudu ingia ndani mwake, himidi jina lake. Kwa kusujudu ingia ndani mwake, himidi jina lake. Bwana yu nyumbani mwake, dunia inyamaze, tumwabudu kwa kichwa na roho, nyuani mwake Bwana, kwa kusujudu ingia ndani mwake, himidi jina lake. Kwa kusujudu ingia ndani mwake, himidi jina lake. Njooni kwangu nyote kwa moyo mtulivu sana, mkijawa na Roho muonekano usio shaka. Wajiuliza vipi uwapo hekaluni? Je, uko pamoja na Yesu au ni mazoea? Njooni kwangu nyote kwa moyo mtulivu sana, mkijawa na Roho muonekano usio shaka. Wajiuliza vipi uwapo hekaluni? Je, uko pamoja Na roho nyuani mwake Bwana, kwa kusujudu ingia ndani mwake, himidi jina lake. Kwa kusujudu ingia ndani mwake, himidi jina lake. Bwana yu nyumbani mwake, dunia inyamaze. Tumwabudu kwa kichwa na roho, nyuani mwake Bwana. Kwa kusujudu ingia ndani mwake, himidi jina lake. Kwa kusujudu ingia ndani mwake, himidi jina lake. Najitahidi niwe mwaminifu, nisikutende dhambi. Naposikia mguso toka ndani, nisitende dhambi. Lakini najikuta siwezi, ninatenda dhambi. Kwa hali hiyo ninajichukia, najiona mdhambi. Kwa hali hiyo ninajichukia, najiona mdhambi. Nipe nafasi nyingine, nisaidie nibadilike. Waweza badilisha kila kitu, nisitende dhambi. Nipe nafasi nyingine, nisaidie nibadilike. Waweza badilisha kila kitu, nisitende dhambi. Wengi wetu tunapigania tusife kama maskini. Tunapokosa nafasi za kazi, tunatenda dhambi. Twafanya hata kuumizana, tunatenda dhambi. Kwa hali hiyo tunajichukia, twajiona wa dhambi. Kwa hali hiyo tunajichukia, twajiona wa dhambi. Nipe nafasi nyingine, nisaidie nibadilike. Waweza badilisha kila kitu, nisitende dhambi. Nipe nafasi nyingine, nisaidie nibadilike. Waweza badilisha kila kitu, nisitende dhambi. Nipe nafasi nyingine, nisaidie nibadilike. Waweza badilisha kila kitu, nisitende dhambi.
Umechoka rafiki, wataka pumziko, au umetanga mbali, wataka rudi nyumbani. Nguo zako chafu, macho hayaoni tena, maswali majibu hakuna, mashaka yamekusonga. Je, naweza kukubaliwa? Nani anisaidie? Yesu Mwokozi anakuita. Wote anipao Baba watakuja kwangu, na kamwe kamwe sitatoka nje. Nitawarudisha zizini pale watakapoita, nitaitika na nitaifungua milango ya rehema. Njoo kwake Mwokozi, dhambi zako tasamehe.
Na yajua matendo yako, hubaridi wala moto, uvuguvugu mpendwa. Heri ungekuwa ni baridi au moto, julikane na upate dawa iliyo bora.
Nasema mimi ni tajiri, sina haja na chochote, na nimejitajirisha. Hujui wewe ni mnyonge masikini, kipofu na mwenye shaka. Njoo kwa Yesu akuita.
Nakupa shauri ndugu, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, uwe tajiri, na mavazi meupe, aibu yako usitiri, na dawa ya macho uone, kwa kuwa we ukipofu, uwe na bidii ukatubu. Wote anipao Baba watakuja kwangu, na kamwe kamwe sitatoka nje. Nitawarudisha zizini pale watakapoita, nitaitika na nitaifungua milango ya rehema. Njoo kwake Mwokozi, dhambi zako tasamehe. Wote anipao Baba watakuja kwangu, na kamwe kamwe sitatoka nje. Nitawarudisha zizini pale watakapoita, nitaitika na nitaifungua milango ya rehema. Nitawapokea na dhambi tazisafisha, japo ni nyekundu zitakuwa ni nyeupe. Njoo kwake Mwokozi, dhambi zako tasamehe. Niacheni niseme Mungu alivyoniagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu, Mungu ni wangu.
Niseme Mungu alivyoniagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema. Nitakwenda mahali popote pale Bwana anaponiagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Nitakwenda mahali popote pale Bwana anaponiagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema. Nitaimba milele milele, nikiwa naye Yesu Mwokozi, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Nitaimba milele milele, nikiwa naye Yesu Mwokozi, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema.
Asante kwa uzima na afya, ni baraka yako naiona, naimba kwa furaha tele, amani yako imejaa moyoni, familia yangu ya kusifu, ewe Mungu uhimidiwe, daima taziimba sifa zako, haleluya, usifiwe. Nami nitakuimbia siku zangu zote. Asante Mwokozi kwa wema wako kwangu, nami nitakuimbia siku zangu zote. Asante Mwokozi kwa wema wako kwangu. Umenipa na mavazi, makazi nayo kazi pia, nacho chakula mezani kwangu, utukufu wako umejaa tele, sina cha kukulipa Mungu, najitoa kwako maana ukimbilio, maisha yangu nayaleta kwako, ewe Mungu utawale, kwani ninayo faida kuwa ndani yako, nawe ndani yangu, nami nitakuimbia siku zangu zote. Asante Mwokozi kwa wema wako kwangu, nami nitakuimbia siku zangu zote. Asante Mwokozi kwa wema wako kwangu. Njoni nyote tumwimbie Bwana kwa zaburi na vinubi. Mungu aliye mtukufu astahili kutukuzwa. Tutangaze neema yake, maana yeye ni mkuu sana. Tuimbe na tumshukuru Mungu wetu atupendaye, atupaye mibaraka kila siku maishani mwetu. Imbeni wanadamu, pazeni sauti, mwimbieni Bwana aliye mtukufu. Imbeni wanadamu, pazeni sauti, mwimbieni Bwana aliye mtukufu. Nami nitakuimbia siku zangu zote. Asante Mwokozi kwa wema wako kwangu. Safarini jangwani kulikuwa na viti Vikali, wema wa Mungu ulionekana, akawatia nguvu. Maadui walipowakabili walisimama imara, walimtegemea Mungu hadi mwisho wa mwendo. Safarini jangwani kulikuwa na vitisho vikali, wema wa Mungu ulionekana, akawatia nguvu. Maadui walipowakabili walisimama imara, walimtegemea Mungu hadi mwisho wa mwendo. Waamaleki wa Gibeoni walikimbia majeshi ya Israeli, twayajua matendo ya Bwana alivyowakomboa. Mungu ni mwenye nguvu siku zote, usihofu msafiri, pambana ufike mwisho, ushindi ni wa Mungu huko juu, huko juu. Waamaleki wa Gibeoni walikimbia majeshi ya Israeli, twayajua matendo ya Bwana alivyowakomboa. Mungu ni mwenye nguvu siku zote, usihofu msafiri, pambana ufike mwisho, ushindi ni wa Mungu huko juu, huko juu. Duniani yakini tu wageni na tena wapitaji, japo vikwazo ni vingi njiani, tunaye mtetezi. Mashujaa wa imani ndio wataoingia Kanaani. Adui amesetwa chini, jemedari ni Kristo. Duniani yakini tu wageni na tena wapitaji, japo vikwazo ni vingi njiani, tunaye mtetezi. Mashujaa wa imani ndio wataoingia Kanaani. Adui amesetwa chini, jemedari ni Kristo. Waamaleki wa Gibeoni walikimbia majeshi ya Israeli, twayajua matendo ya Bwana alivyowakomboa. Mungu ni mwenye nguvu siku zote, usihofu msafiri, pambana ufike mwisho, ushindi ni wa Mungu huko juu, huko juu. Waamaleki wa Gibeoni walikimbia majeshi ya Israeli, twayajua matendo ya Bwana alivyowakomboa. Mungu ni mwenye nguvu siku zote, usihofu msafiri, pambana ufike mwisho, ushindi ni wa Mungu huko juu, huko juu. Waamaleki wa Gibeoni walikimbia majeshi ya Israeli, twayajua matendo ya Bwana alivyowakomboa. Mungu ni mwenye nguvu siku zote, usihofu msafiri, pambana ufike mwisho, ushindi ni wa Mungu huko juu, huko juu.
Wa Gibeoni walikimbia majeshi ya Israeli, twayajua matendo ya Bwana alivyowakomboa. Mungu ni mwenye nguvu siku zote, usihofu msafiri, pambana ufike mwisho, ushindi ni wa Mungu huko juu, huko juu. Waamaleki wa Gibeoni walikimbia majeshi ya Israeli, twayajua matendo ya Bwana alivyowakomboa. Mungu ni mwenye nguvu siku zote, usihofu msafiri, pambana ufike mwisho, ushindi ni wa Mungu huko juu, huko juu. Waamaleki wa Gibeoni walikimbia majeshi ya Israeli, twayajua matendo ya Bwana alivyowakomboa. Mungu ni mwenye nguvu siku zote, usihofu msafiri, pambana ufike mwisho, ushindi ni wa Mungu huko juu, huko juu.
Naam, sasa nikuingize uweze kutazama nafasi ya nne. Nafasi ya nne imekamatwa na kwaya ya Karakata, wimbo unaosema Nilipotanga Mbali. Na nafasi ya tatu imekwenda kwa kundi kutokea Kahama. Karakata wao wako Dar es Salaam, lakini Kahama, kundi hili la The Voice of Believers kutoka Kahama wao wamekamata nafasi ya tatu na wimbo wao unaosema Baba wa Yatima, ikiwa ni ingizo jipya kabisa. Ninataarifiwa wimbo huu unaweza ukatazama pia kupitia YouTube channel yao ya The Voice of Believers ama VOB Kahama, na utaweza kutazama hii video. Nimepewa taarifa ya kwamba location ambayo umeitumia ina jambo kubwa sana. Wana hii location hapo. Hebu katazame kwanza afu utaniambia. Nimependa sana namna ambavyo wameweza kutumia na location hii ina uinjilisti ndani yake. Ukiwatafuta wataweza kukuambia zaidi kwamba imekuwaje, lakini wao wamekamata nafasi ya tatu juma hili, The Voice of Believers na wimbo unaosema Baba wa Yatima. Nafasi ya pili imekwenda kwa waimbaji wa Turwa, kwaya vijana Turwa, na wimbo unaosema Mji Mpya. Endelea kubarikiwa hapo, nitarejea ili nikwambie nafasi ya kwanza imekamatwa na nani.
Nilipotanga mbali naye Mwokozi wangu, kwa huruma za pendo lake akanifia, na sasa ni huru kweli kweli, kwa pendo lake ni huru. Na sasa ni huru kweli kweli, kwa pendo lake ni huru. Nilipotanga mbali naye Mwokozi wangu, kwa huruma za pendo lake akanifia, na sasa ni huru kweli kweli, kwa pendo lake ni huru. Na sasa ni huru kweli kweli, kwa pendo lake ni huru. Amenibadilisha Yesu, ameniumbia moyo mpya, pendo lake lisilo mwisho limedhihirika maishani mwangu. Nitamwandama Mwokozi wangu siku zote hadi utimilifu wa dahari. Nitamwandama Mwokozi wangu siku zote hadi utimilifu wa dahari. Amenibadilisha Yesu, ameniumbia moyo mpya, pendo lake lisilo mwisho limedhihirika maishani mwangu. Nitamwandama Mwokozi wangu siku zote hadi utimilifu wa dahari. Nitamwandama Mwokozi wangu siku zote hadi utimilifu wa dahari. Hata Leo tunapotanga mbali na Bwana, kamba za pendo lake zinatuvuta kwake. Yeye ni mwenye huruma tele, hutusamehe makosa. Yeye ni mwenye huruma tele, hutusamehe makosa. Hata leo tunapotanga mbali na Bwana, kamba za pendo lake zinatuvuta kwake. Yeye ni mwenye huruma tele, hutusamehe makosa. Yeye ni mwenye huruma tele, hutusamehe makosa. Amenibadilisha Yesu, ameniumbia moyo mpya. Pendo lake lisilo mwisho limedhihirika maishani mwangu. Nitamwandama Mwokozi wangu siku zote hadi utimilifu wa dahari. Nitamwandama Mwokozi wangu siku zote hadi utimilifu wa dahari. Amenibadilisha Yesu, ameniumbia moyo mpya. Pendo lake lisilo mwisho limedhihirika maishani mwangu. Nitamwandama Mwokozi wangu siku zote hadi utimilifu wa dahari. Nitamwandama Mwokozi wangu siku zote hadi utimilifu wa dahari. Amenibadilisha Yesu, ameniumbia moyo mpya. Pendo lake lisilo mwisho limedhihirika maishani mwangu. Nitamwandama Mwokozi wangu siku zote hadi utimilifu wa dahari. Nitamwandama Mwokozi wangu siku zote hadi utimilifu wa dahari.
Baba wa wasio na baba, tena mzazi mkuu, tuangalie kwa huruma zako zisizopungua.
Usituache sana majaribuni, maana sisi ni viumbe dhaifu.
Tena utufundishe kukwepa kuingia dhambini. Ingilia katikati ya wanaotesa na wanaoteswa, maana wewe tu ndiwe muweza wa yote. Wanaoteswa ni wale wasio na nguvu,
Hawawezi lolote.
wanakutegemea wewe tu Baba, wasaidie kutokujiweza kwao, sio kupenda kwao. Wakikulilia naomba Baba uwajibu.
Wakati Mungu anaziumba mbingu na nchi, aliona kila kitu ni sawa, na akaridhika mwenyewe kwa yote aliyofanya.
Lakini mwovu shetani kapata wivu mkubwa.
Sisi tuliokuwa tunaelewana yakaanza kuwa mateso. Ingilia katikati ya wanaotesa na wanaoteswa, maana wewe tu ndiwe muweza wa yote. Wanaoteswa ni wale wasio na nguvu,
Hawawezi lolote.
wanakutegemea wewe tu Baba, wasaidie kutokujiweza kwao, sio kupenda kwao. Wakikulilia naomba Baba uwajibu.
Ya mwanadamu ni mengi, japo mengi hayako sahihi. Wengine wameweka nguvu zao nyingi kujipenda wenyewe.
Hawataki kumuona mtu mwingine awe na maisha bora kama yao.
Mungu ingilia kati, uirekebishe mioyo yetu. Ingilia kati kati ya wanaotesa na wanaoteswa, maana wewe tu ndiwe muweza wa yote. Wanaoteswa ni wale wasio na nguvu,
Hawawezi lolote.
wanakutegemea wewe tu Baba, wasaidie. Kutokujiweza kwao sio kupenda kwao. Wakikulilia naomba Baba uwajibu. Kutokujiweza kwao sio kupenda kwao. Wakikulilia naomba Baba uwajibu. Kutokujiweza kwao sio kupenda kwao. Wakikulilia naomba Baba uwajibu.
Kwa maana
Zimepita. Mji mpya na nchi mpya zinakuja, za kwanza zimepita.
kwa maana
Mji ni mzuri unametameta, kama bi harusi tayari kwa mumewe. Watu wote twaalikwa tukauhodhi mji. Mji ni mzuri unametameta, kama bi harusi tayari kwa mumewe. Watu wote twaalikwa tukauhodhi mji. Watakao rithi nchi ni wale tu walioshinda dhambi.
ambao
Watakao rithi nchi ni wale tu walioshinda dhambi.
ambao
Mji ni mzuri unametameta, kama bi harusi tayari kwa mumewe. Watu wote twaalikwa tukauhodhi mji. Mji ni mzuri unametameta, kama bi harusi tayari kwa mumewe. Watu wote twaalikwa tukauhodhi mji.
Kinyonge hakitaingia, wala kichafu hakina nafasi.
Bali ni wale tu washindi watairithi nchi.
Kinyonge hakitaingia, wala kichafu hakina nafasi.
Bali ni wale tu washindi watairithi nchi. Mji ni mzuri unametameta, kama bi harusi tayari kwa mumewe. Watu wote twaalikwa tukauhodhi mji. Mji ni mzuri unametameta, kama bi harusi tayari kwa mumewe. Watu wote twaalikwa tukauhodhi mji. Mji ni mzuri unametameta, kama bi harusi tayari kwa mumewe. Watu wote twaalikwa tukauhodhi mji.
Asante.
Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nami, na kabla sijaondoka nikukumbushe kura yako ipige leo leo hii kipindi kilichoko hewani kwa sasa 0711 28 78 28. Namba hiyo ukituma ujumbe mfupi andika jina la wimbo na jina la walioimba wimbo huo tu, yatosha. Kuna wale ambao wananipigia tunasalimiana, asante, lakini ni baada ya kumaliza kipindi, usinipigie sasa hivi. Niko mubashara katika kipindi cha Kumi Bora. Sasa nikukumbushe tu nafasi ya 10 kwa haraka haraka imekamatwa na The Sweet Harmony Tanzania na wimbo unaosema Kanisa la Mungu. Abahambi katika nafasi ya 9 na wimbo unaosema Nipe Nafasi. Mavazi Meupe kutoka kwao Dodoma Adventist katika nafasi ya 8, na nafasi ya 7 imekwenda kwa Kingongo SDA Choir, Niacheni Niseme E Baba kutoka kwao The Light Bearers katika nafasi ya 6, na nafasi ya 5 Mbiu Choir. Taalamu hawa kabisa na wimbo unaosema Waamaleki. Katika nafasi ya 4 juma hili imekamatwa na Karakata SDA, Nilipotanga Mbali, na nafasi ya 3 imekwenda kwa The Voice of Believers, wimbo unaosema Baba wa Yatima. Turwa Youth Choir katika nafasi ya 2 na wimbo unaosema Mji Mpya. Ni kwa vijana hawa wanafanya vizuri kweli kweli katika kipindi cha Kumi Bora. Wameendelea kubaki king'ang'anizi hapo ndani ya chati ya Kumi Bora kwa sababu ya kura ambazo wamekuwa wakizipiga za kutosha na kushirikisha wengine waweze kupiga kura. Na nafasi ya kwanza ninaondoka nayo hapa studio mimi. Sina la ziada, asante sana. Kumbuka unaweza ukanitafuta pia kupitia Instagram account ya Uncle Prince _MC, lakini pia YouTube channel ya Prince Ema unaweza ukatazama na pia kutazama kupitia YouTube channel ya Hope Channel Tanzania. Nafasi ya kwanza juma hili imekamatwa na waimbaji kutoka Mbeya, ni kundi hili wanaitwa The Voice of Believers na wimbo unaosema Kuna Tumaini. Ndio wimbo umekamata nafasi ya kwanza, ikiwa ni ingizo jipya kabisa, na Mungu akubariki sana. Kumbuka liko tumaini kwa wale wanaomtegemea Mungu. Mimi ni Prince Emmanuel, asante, kwa heri.
Kuna tumaini twalingojea, alilotuahidi mwana Toka juu. Tomasi akamuboria omonene titomanyeti. Us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu, neema